Mpaka sasa hivi ugomvi wenu sijaelewa unahusiana na nini au mnagombania nini?
Wewe shemeji huwezi kuelewa, lakini kuna mambo mazito ambayo huwezi kuyajua.
Mambo gani hayo?
Yaani mimi ninachotaka taraka yangu. Yaani nataka taraka yangu wewe mwanaume. Mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe hapa.
Yaani unajua nini ndugu yangu? Umeona? Unajua mimi na wewe ni marafiki.
Sana.
Sasa ugomvi mimi na huyu hata mwenyewe siujui.
Haujui nini bana, mimi naomba taraka, ninachotaka taraka, mimi nataka kuondoka, nataka taraka baba.
Kwa mmefikia huko ndugu yangu?
Yaani mwenyewe sijui. Yaani kashikilia talaka, talaka. Mimi simpi. Yeye mimi napambana, unajua mimi mpaka sasa hivi mambo yetu ndani yale natimiza. Umeona? Yaani mpaka nasidisha viwango. Siku hizi.
Unajua nini shemeji? Mwambie huyu mwanaume anipatie taraka. Wewe si rafiki yako huyu?
Sana.
Mshauri anipatie taraka mimi niondoke.
Ndugu yangu, mwanamke mpaka kafika stage hiyo. Ah, naona umpatie tu.
Sasa vile nafikiria hapa shida ni nini? Eti mimi na yeye tuligombana.
Yaani nikwambie kitu, usiniuzi, yaani usiniumize kichwa. Ninachotaka taraka yangu niondoke. Wewe mwanaume vipi, mbona uelewi? Mimi naomba taraka niondoke bana. Ah.
Yaani ni mtihani. Na wewe mbona ndugu yangu ili dela?
Sana. Naona.
Eti nimelikopa hata bado mwenyewe sijamaliza. Mimi natimiza kila kitu.
Ah, wewe ndugu yangu mimi ninavyoona wewe umpe tu talaka. Sababu sio mama yako.
Unatimiza nini? Shemeji, muulize anatimiza nini?
Umeona?
Nikwambie kitu, mimi asiongee maneno mengi, nishachoka, nataka kuondoka, nipatie taraka yangu. Kwa nini ananing'ang'ania kubaki hapa? Mimi sitaki. Mimi sitaki wa mwanaume, mimi sitaki kukaa na wewe, nishachoka. Ah.
Ndugu yangu wewe mpe tu.
Ni sasa ni hivi basi ni twende wapi kule kwenye ushauri wa wale?
Mpe.
Yaani hamna ushauri wala nini, hapa hapa baba, hapa hapa. Tumalizane, tumalizane kabisa. Hamna cha kwenda wapi kwenda wapi, nipe talaka yangu niondoke. Kiguu na njia baba.
Ndugu yangu, wewe bora utoe tu hiyo talaka. Kwa sababu mwanamke mpaka kafika stage ya kuomba talaka, atakuwa akachoka vitu vingi sana. Wewe mpe, wanawake wapo wengi sana ndugu yangu. Wewe mpe tu talaka.
Nimpe. Mimi namkubali huyu. Yaani unajua ni mambo yake yale, yaani da.
Sasa unamkubali hivyo huyu kwani mama yako au mzazi wako au ndugu yako?
Eti shem. Ndo hapo sasa.
Yaani hapa mimi yani kuna muda mimi nataka kuandika. Sasa nikifikiria tu na nini ana mambo yake huyu wewe.
Wewe mpe tu ndugu yangu.
He.
Mimi ninachotaka taraka. Mambo yangu sijui nini mimi siyajui, ila ninachotaka taraka baba.
Ile mimi baadaye sasa kila lawama.
Wewe mpe, mwanamke akafika akiomba mpe.
Isi baadaye nikaambiwa sijui mimi sijui nini mnyanyasaji wa hujumu uchumi, mimi sitaki.
Hamna cha unyanyasaji wala uhujumu uchumi. Ninachotaka taraka yangu niondoke, mimi na wewe tuachane.
Haina shida. Haina shida. Mbona mtu kibembeza sana, yeye ajiona yeye Jacqueline Wolper.
Hey. Maneno mengi ya kazi gani wewe mtoto wa kiume bwana? Andika taraka niondoke.
Mpe.
Yaani inaiandika vizuri.
Mpe ndugu yangu yaishe. Mambo yanaisha haya.
Naomba usilale leo leo.
Mambo yanaisha kabisa haya. Wewe mpe aondoke.
Mwana huyu nabembeleza, napambana. Lakini basi
Hey.
tarehe 8 mwezi wa 10 1925 huyu demu bwana tulikutana wapi? Ba.
We koma.
Sasa kwani uongo?
Wewe ni ukuta wapi? Wewe si ulimpenda wewe mwanamke wa baa? Kwa sababu tunaachana ndo unaamua kunizalilisha, si ndio?
Mimi
Sasa wewe andika hapo barua, mimi niondoke zangu baba. Andika hapo taraka, nichape miendo, umtafute ambaye sio wa baa.
ilikuwa usiku saa 6. Ah? Sasa ndio leo unaacha mbona kaga babu nini usiku saa 6 wasubiria watu walewe?
Na maneno mengi kama toto la kike. Yaani wanaume kama wao wanakera sana.
Humu ndani humu. Humu ndani alikuwa analala tu ovyo kwanza.
Nasema hivi, ukiendelea nayo maneno yako ya ovyo, nitakuchukua dera pale nitakuvalisha.
Haina shida. Mimi navaa haina shida.
Shemeji, sina mwana.
Ah, namuona.
Anipe taraka uniondoke.
Wewe mpe tu ndugu yangu.
Sitaki maneno mengi, sitaki kudhalilishana. Ninachotaka taraka yangu niondoke. Andika, maliza, niondoke.
Pale vyombo vya ndani hivyo utaniachia.
Sina time na chombo cha ndani aina yoyote. Wewe andika taraka ya mimi na wewe kuachana, tusijuane.
Ndugu yangu.
Yaani mimi mwenyewe ulikaa hapa hivi. Mimi mwenyewe ndio vile tulikuwa subiria sio lini useme uondoke.
Wewe ndugu yangu, We mpe tu aondoke. Maneno ya nini?
Namchongea. Hapo si mwandiko.
Eti shemeji, yaani mtoto wa kiume ndo anabubwaja maneno namna hii kweli?
Ah, we mpe tu aondoke afanye mambo yake, mtu afanye mambo yake.
Kwani nilikosea?
Nguo zako za ndani ulizonunuaga, ziache nitavaa mwenyewe.
Kwani nilikosea step kuolewa na mwanaume kama wewe? Sijui nilikuwa nina akili gani jamani.
We mpe tu aondoke.
Ai. Mwanaume mchocho kama nini?
Yaani usichukue nguo hii mpaka za ndani nitavaa mwenyewe.
Kila time na nguo. Sasa hapo utakuwa kuna mwanaume hapo.
Inaniuma. Na mtani hapa nisikuone.
Hey. Ah.
Huyo naka wengine wapuuzi kweli. Mtu unamtoa kwenye maisha magumu. Alikuwa Bamedi. Umemleta mpaka huku. Amekuwa hivi, lakini mtu bado aliziki.
Embu nipe bana.
Tunamuona.
Ndugu yangu nimeaona.
Yaani mimi nilikosea tu njia, nilikosea tu njia.
Achana nao ndugu yangu.
Yaani mfuate mwambie hivi, hapa asirudi, na asikanyage.
Ndugu yangu wanawake ndo walivyo. Umeona? Ndio maana duniani kuna mambo, unajua duniani kuna mambo mawili.
Yaani ndio alivyo.
Kuna kuoa na kuolewa. Umeona? Kuna kupata na kukosa. Wanawake kama hawa sio wa kukosa. Wewe umekosa, wewe mshukuru Mwenyezi Mungu tu. Umeona?
Namshukuru kweli Mwenyezi Mungu.
Wewe achana, utapata mwingine atakupenda, atakujali, atakuthamini sana ndugu yangu.
Kweli.
Ah, ndugu yangu mimi nakusihi ngoja kwanza.
Unanisi?
Nakusihi sana ndugu yangu, ngoja kwanza niende hapo mara moja.
Ah, haina shida.
Tutasomana. Basi sawa ndugu yangu, usijali bwana.
Nakushukuru kwa ushirikiano wako.
Kaza moyo bwana. Sawa sawa ndugu yangu, kaza moyo.
Haya, na kwa ushauri.
Haya sawa, hapo ushauri wa bure tu ndugu yangu. Haya sawa.
Endelea kunisihi.
Haya.
Usiniache ndugu yangu. Mimi namkubali kweli ndugu yangu yule. Ananisihi. Yaani mwambia hivi. Sasa hivi ndio binadamu wa kweli? Ndio kunisihi huko. Ah, kumbe ndio maana ulikuwa unanipa ushauri. Unanisihi. Kumbe ndo shughuli yenu kumbe hiyo. Ah, haina shida. Haina shida. Mtaala nyie.